Hello wapendwa mnaonitazama leo, mko na mimi Pati katika kipindi kingine, na leo nimehama segment. Leo niko katika segment ya michezo na nitakuwepo na mgeni maridhawa kabisa ambaye ametutembelea hapa studio. Najua unatamani kutambua ni mgeni gani ambaye ametutembelea hapa studio. Kaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hichi, mtakwenda kumtambua mgeni wangu ni mgeni gani. Basi najua mnatamani sana kuweza kumsikia mgeni huyu, na leo ameniambia ana vitu vizuri sana kwa ajili ya mashabiki. Kuna kitu kipi ambacho kinataka kuingia katika ulimwengu mzima wa mambo ya miziki, mambo ya kisanii na mambo kama hayo. Kwa hiyo kaa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, nitakwenda kukujuza leo tuko na mgeni gani, na tutapiga stori nyingi sana muweze kumsikia mgeni huyu, naye basi amekuja na vitu gani. Sio ya kukosa, itakubidi ukae mahali ambapo ulipo, kwa sababu mambo ni moto, ni moto, ni moto tena. Na Pati nakwambia usibanduke mahali ambapo ulipo. Kama una kinywaji chako kishikilie kabisa wakati ukiwa unamsubiri mgeni huyu. Hebu tuanze kumsikia mgeni wetu anaitwa nani jamani, maanake wasikilizaji pamoja na watizamaji wanaotutizama na kutusikiliza wanatamani sana waweze kujua mgeni ambaye niko naye ni mgeni wa aina gani. Sasa leo naomba ajitambulishe mwenyewe ili muweze kumsikia. Basi bila kupoteza muda nirudishe karata hii kwa mgeni wetu aweze kutuambia yeye anaitwa nani na majina yake ni nani na jina la kisanii pia anatumia jina gani na nyimbo gani ambayo amekuja nayo, kwa sababu amesema anataka atambulishe wimbo wake. Nikasema hakuna shida. Mimi kama unavyonijua Pati, huwaga nawapa nafasi watu wote ambao wanakuwa ni wasanii chipkizi ambao hawana watu wa kuweza kuwanyanyua na wanyanyua ili waweze kusikika kila mahali. Kwa hiyo leo tutamsikia mgeni wetu huyu. Wasikilizaji, mimi naitwa Rebecca Simeon. Nimetokea kutoka kijijini huko, lakini nimekuja huku mjini. Ndo sasa napambana pambana na usanii. Nashukuru nimekuomba nije kwenye kipindi ukaniambia nije. Lakini sasa hizo nyimbo nikiimba kwa sasa hivi Koromeo alifanyi kazi vizuri. Nasubiria Koromeo likifanya kazi vizuri, alafu sasa nije niwaimbie nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri, nyimbo za mapenzi, nyimbo za kuraprap. Unajua yani nitakuwa nachanganya kila mahali kwa sababu ili wasikilizaji waweze anayependa mapenzi anarukia mapenzi, anayependa kurap anarukia kurap, anayependa hivi vitu vingine anarukia hivi vitu vingine. Poleni wasikilizaji wangu, sikujua kama mgeni ambaye tumekuja naye hapa leo bado hana utungo wowote. Nilifikiri amekuja na utungo ambao anaweza akautambulisha kwenu nyinyi na muweze kusikia na muweze kuburudika, lakini alivyoniambia na anavyosema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sina budi kuweza kusitisha interview hii kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuwaburudisha wasikilizaji, lakini namuona mgeni wangu hapa bado hayuko tayari na anasema kama unavyomsikia sauti yake haiko vizuri. Kwa hiyo naomba nizungumze naye kwanza niweze kutambua ni siku gani ambayo ataleta huo utungu wake. Samanini sana jamani kwa kuwaponza, poleni sana. Sasa mtangazaji, si nimesema kwamba mimi leo nitazungumza nao alafu kesho nitaleta nyimbo yangu eh? Si umesema hiki kipindi ni cha watu chipukizi na mimi sinachipukia au unaniona nachipukia kiupande upande? Manake mpaka kichwa changu kimekuja kichipukizi. Sasa we umenifungia sasa. Umenifungia sasa. Si ilikuwa ndo nafasi ya mimi kuweza kutoka? Ah, mtangazaji bwana umenikwamisha. Kila mahali yani mimi ninapokanyaga naona watu wananifungia milango, wananifungia milango. Yaani nikijaribu niweze kutoka naona wananikataza, wananikataza, yani wanataka tu nikaliwe na mapanya kijijini. Haya bwana, wacha mimi niende zangu nyumbani. Mapaka, nikuulize, ulikuja nyumbani kwangu ukaja ukaua paka yangu. Kwa nini uliua paka yangu? Ama ndo huyo ambaye umemweka hapo kichwani sasa hivi ndo anafanya kazi ya kuweza kuleta pesa? Nikuulize tu, mapaka, ni yule paka wangu alikukosea nini? Alikuwa anakula mapanya kule nyumbani, alikukosea nini? Kwa nini ulikuja ukamuua? Mapaka, mapaka, nataka unirudishie ule paka wangu. Tokea ule paka wangu aondoke, yaani sina amani huko nyumbani, ninashtuka kila wakati. Ninashtuka kila wakati, nikigeuka hivi nashutuka, nikigeuka hivi nashutuka. Nashutuka kwa sababu gani? Mapanya yanakuwa yanapita, yanapita darini, yanapita mlangoni, yanapita kila mahali. Unataka yanimalize, unataka yanimalize, nakuuliza unataka yanimalize, alafu yakisha nimaliza eh? Mapaka, rudisha paka wangu, rudisha paka wangu, ulakusoso. Sitaki shida na wewe, sitaki shida na wewe kabisa. Unajua mimi mtu akinipa kile kitu changu ambacho roho yangu inapenda, waka sina kelele na mtu mwingine. Hey, nani ameua paka yako? Wewe mama umechanganyikiwa eh? Yaani mimi nimekuja nyumbani kwako, nimekuja kwa njia gani eh? Nimekuja kwa njia ya upepo ama nimekuja kwa njia ya mvua au nimekuja kwa njia ya kivulevule eh?
Sikiliza nikwambie Mama Lorenzo, wacha kelele we mwanamke. Mimi sijaiba paka wako wala sijaua paka wako. Tafuta mchawi wako. Unajua Kati Lady huwa sipendi ugomvi kabisa, na unapokuwa unanitafuta kwa ugomvi baada ya kuacha katika kile kibanda chako, tambua mimi sasa hivi nafanya mambo mengine. Hayo mambo ya ugomvi nimekuachia wewe Mama Lorenzo. Mimi niko zaidi ya ugomvi. Umesikia Mama Lorenzo? Kwa hiyo hebu niache niende na shughuli zangu. Unajua Kati Lady, nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya zaidi ya hizo ambazo unaniambia. Katiledi, katiledi gani? Katiledi ni hiyo kichwa yako, katiledi ni hiyo miguu yako. Tena usinichezee mimi, nataka paka wangu. We, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuua hizo paka zaidi ya wewe. Ni nani mwingine ambaye anaweza kuua hizo paka? Unataka kuniambia sasa ni nani ambaye ameniua hizo paka? Eh? Ni nani ambaye ameniulia yule paka wangu? Unajua yani toki. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie kama Mama Lorenzo. Hiko kipaka nilikitoa mbali sana. Nilikitoa kijijini huko ndani ndani. Nilikinunua kile kipaka na nimekitunza, nimekipa maziwa, nimekipa samaki, nikikipa mifupa, chochote ambacho unapata kipaka kinakula, kinasaidia kukamata mapanya. Sasa wewe sikiliza nikwambie, hebu nirudishie ile paka yangu, usinipe mfurugo wa moyo, usinipandishe pressure. Mama, shikamoo. Sijawahi kukuona huku, sijui uko kitengo gani huku Joseph Enterprise. Jina langu naitwa Gabriela, ninafanya usafi huku, napika chai na kuandalia maboss chai. Sijui wewe unaitwa nani na uko wapi? Yaani unavyonisalimia utasema kuna kazi yoyote ya maana unayofanya. Nilikuwa nakutafuta sana. Hebu angalia hii Joseph ilivyo chafu. Nimekuja kwenye hivi vyoo. Ndio hivi ambapo mnapofanya kazi. Unashindwa kufanya kazi vizuri katika hivi vyoo. Mimi ni bosi mpya. Hujasikia kwamba bosi wako Joseph anaumwa? Ameniachia mimi dada yake niweze kufanya kazi katika hii kampuni. Lakini naona vitu ambavyo mnafanya katika hii kampuni sio vitu vizuri. Unakuja sasa hivi usafi haujafanyika. Sasa hivi ndio umekuja kufanya usafi. Unataka tupate marasi? Unataka tupate marasi na kuuliza choo kichafu kama hivi. Alafu unaniambia mama shikamoo, uko kitengo gani? Mimi ni bosi wako, naitwa Joyce, ni dadake na Joseph. Umesikia wewe? Umesema unaitwa nini? Kapre. Jina lenyewe hata kutamkika litamkiki. Nataka ufanye usafi. Na sasa hivi nataka nione chai mezani kwangu. Tena ikiwa ya moto inafukuta. Sije ukaweka uchafu huko. Ha? Bosi mpya? Sisi hatujatangaziwa kwamba kuna bosi mpya anakuja. Mama, sikiliza nikwambie. Mimi namjua, nimeajiriwa hapa na Madam Sarah na ndo bosi wangu. Wewe mama umetokea wapi? Eh? Mama, mimi ninalipwa na Madam Sarah. Samahani mama. Mimi sijaambiwa kwamba kuna bosi mpya ambaye anakuja. Najua kwa mujibu wa kampuni kama hizi, endapo anakuja bosi mpya, ni lazima tungeitishwa kikao cha wafanyakazi. Mama, hatujaitishwa kikao cha wafanyakazi tukaambiwa kwamba kuna bosi mpya anakuja. Mama, tusamee sana. Lakini mama, haupaswi kutugombeza. Mimi sijabadilisha kitu chochote na hakuna sehemu ambayo ni chafu. Mama, nimejitahidi sana kusafisha vyoo. Eh? Nimejitahidi sana mpaka hapa ambapo unakiona choo hivi. Choo kilikuwa kimeganda, kimeganda. Nimepambana alafu unasema choo ni kichafu. Hivi unajua naweza nikakufuta kazi kuanzia sasa hivi? Unajua hivyo? Naweza nikakufuta kazi. Eh? Uliza Joyce ni nani? Umemwona Joseph hapa siku za karibuni. Unataka kutangazie nani? Unataka kutangazie nani? Mimi ndo nakwambia sasa hivi ndo bosi mpya. Naitwa Joseph. Joyce, so Joseph. Joseph anaumwa, yuko huko. Amepelekwa nje akapate matibabu. Kwa hiyo mimi kama dada yake ndo ambaye nimekuja kushikilia kampuni. Usitake kujidai unajua wewe. Na uleta kidomo chako hata mara moja kwenye hii kazi. Kwenye hii kazi. Nakwambia asubuhi na mapema utaondoka. Kimbaba, nikajua sasa hivi umechanganyikiwa kwa sababu nimesikia eti ndoa hakuna tena. Nimesikia umeachika ndugu yangu. Nilikwambia tu wewe umenichukulia mume wangu, si ungeniachia tu mume wangu mwenyewe Larry. Larry alikuwa ni wa kwangu jamani. Siku ya kwanza kabisa alikutana na mimi, baadaye ndo akaja akakutana na wewe. Ina maana Mungu alikuwa amemtuma kwangu. Sema tu bahati mbaya akapotelea huko katikati, sijui hata alikoelekea ni wapi. Akaja akatokea kwako Kimbaba. Kimbaba pole sasa nasikia kwamba yule mama yake Larry hakupendi.
Yesu Kimbaba. Sasa utaenda kuolewa na nani jamani? Umeshatiwa kisirani namna hiyo eh? Kimbaba, ungeniachia tu mimi. Mimi unajua mimi nina technique za kuweza kupambana na wamama wenye kimbelembele kama huyo. Naweza kupambana na huyo mama mwenye kimbelembele. Alafu Kimbaba, nimesikia hapa kazini tumebadilishiwa bosi. Yaani ndugu yangu tuna majanga. Nimesikia ati bosi kaja yule, kuna bibi mmoja alinipa dawa nije nimuue yule mtu mfupi. Si nikaja nikaenda nikawekea zile dawa kwa yule paka wa mama Lorenzo. Yule paka si akafa. Hivi Zamira, bado hujaacha? Hujaacha? Yaani bado unateseka mwenyewe. Sikiliza nikwambie, ndoa ipo na rafiki yangu safari hii. Kipindi kile sikukualika, safari hii nakualika kama mgeni mwalikwa. Tena ukae kwa kutulia. Ndoa ipo na ndoa tunaifunga vizuri. Na kama ulitegemea Andrea asiolewe, ndugu yangu, uchawi umeshindikana. Mambo yameiva. Upo kwa taarifa yako. Subiri kula ubwabwa tu. Na hapa kazini ndio kaja dada yake na Joseph. Sasa subiri. Si kinde utalicheza, manake yule dada alivyo na mdomo. Bosi anagomba kama nini. Si ndio umeingia kazini, utakutana naye huko. Na jinsi ulivyo na kimbelembele nakwambia safari hii kama hujafukuzwa. Sijui Sara alikuvumilia. Huyu sijui kama ana uwezo wa kukuvumilia. Unasema ulipoa sumu mmwe. Sasa hivi ungekuwa magereza. Naendelea na michezo yako. Amina mwenzako yuko wapi? Gerezani. Unayefuata wewe. Tu, tu, tema mate chini. Hebu tema mate chini Kimbaba nikafungwa jamani, unamwona, yani ungemwona Amina namna ambavyo yupo. Yaani namna ambavyo amepauka. Yaani unaniombea mimi kabisa nikafungwe gerezani jamani Kimbaba. Kweli mateso ambayo unaniombea ni kweli mimi nikafungwe gerezani jamani? Unajua gereza lilivyo baya. Umemwona Amina kwanza alivyo pauka. Amina nakwambia amekutana na mbabe wake, ukienda kule badala ukamsalimia Amina, yani yule sijui ni mbaba, sijui ni mkaka, sijui ni kitu gani kile kinasimama tu hapo kwenye mlango. Yaani kinaongea tu, kinaongea maneno yake, kinaongea maneno yake. Yaani nimejitahidi, yaani nimepambana na Amina. Nimejaribu kumtoa rafiki yangu katika hizo shida ambazo yuko nazo, lakini namuona hata kutoka hatoki huko. Na sio leo wala sio kesho jamani, anaweza akatoka huko. Wacha nikwambie ukweli. Amina aliua. Nasikia alinyonga mtu mpaka akatoka mavi. Ndio maana yuko kule gerezani. Mwache tu aendelee kukaa huko gerezani. Lakini mimi namuonea huruma. Namuonea huruma kwa kweli. Wacha sijui niende nikamwombee tena, sijui niende kule kwa ule mchungaji, lakini ule mchungaji ndugu yangu anataka pesa. Yaani ukifika pale ni pesa tu, ni pesa tu, ni pesa tu. Hivi Zamira, umechanganyikiwa? Mbona mimi sikuelewi? Mbona unaongea maneno mengi? Na maneno yote ambayo unaongea hata sielewi la kwanza ni lipi, la pili ni lipi, la tatu ni lipi. Ama kichwani kuna wadudu. Maanake vitu ambavyo unavyoviongea mimi sijui ni vitu gani. Yaani afadhali ya jana kuliko ya leo. Angalia kapimo ya akili wewe. Utakuwa mwenda wazimu. Utaenda kulazwa huko, sijui ndo anasema Mirembe, sijui ndo wapi. Maanake akili yako huko inakoenda sio akili nzuri. Hivi Zamira, we unajua wewe ni mdada, wacha nikwambie leo. Wewe ni msichana mrembo, lakini akili hauna. Yaani vitu ambavyo unavyoviongea. Yaani hata ukikutana na mpenzi siku ya kwanza kwa maneno hayo ambayo unayatoa, my dear, atakuacha. Atakuacha. Jipange, tena jipange kweli kweli. Shauri yako, usije ukasema Andrea kukwambia. Nilikwambia kama rafiki yako wa zamani wa kitambo kile, sio kwa sasa. Dada, twende bwana ofisini. Shangazi anasumbua wafanyakazi, yani anawagombeza wafanyakazi. Anawagombeza kila wakati. Wafanyakazi wataondoka, alafu nani ambaye atafanya production? Dada atakuta kampuni imeanguka, shangazi anaharibu dada. Hebu twende ukamwone shangazi vitu anavyovifanya. Shangazi wewe pekee ndo ambaye anakuogopa dada. Twende basi, eh? Dada, uko tayari kweli kuona kampuni ya dadi ikianguka? Manake kaka Marco nimemwambia, kaka Marco katoka asubuhi akasema anaenda anamfuata, yuko njiani anaenda. Na mimi ndo nilikuwa nataka niende ofisini, lakini sasa shangazi huwa hamsikilizi kaka Marco. Yaani anamuona tu kama kaka Marco ni mtoto. Lakini wewe ukiongea atakuelewa, alafu atakuogopa kwa sababu wewe anajua dada amekukabidhi kila kitu. Mdogo wangu, acha woga. We mbona unaweza? Pambana, ngoja nikwambie. Shangazi akiwagombeza wafanyakazi, sasa wewe unatakiwa utafute maneno mazuri sana ya kuweza kuongea na wale wafanyakazi. Mimi nitakuwepo nje ya ofisi kwa muda wa wiki 2. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea kwa sababu moja, hawezi kucontrol finance department. Na hiyo ni kwa sababu mimi ndo mhusika mkuu wa finance department. Atacontrol vipi? Hana pesa, hana kitu chochote. Atachoka kwa sababu hatopata hata mia, hata mia ya nauli. Atakuwa anaondoka na miguu ofisini. Yaani wewe Wala Marco, mtu yoyote asimpatie lifti. Aondoke na miguu ofisini, aende nyumbani kwake na arudi na miguu. Na nione hakuna mtu yoyote ambaye ataondoka eti Joseph Enterprise kwa sababu ya Joyce, shangazi Joyce. Kwa kazi gani ambayo yuko nayo? Hana nyimbo. We ngoja, mwache, nimempa wiki 2 acheze. Sawa dada, ila usikawie. Usikawie shangazi akaja akaharibu mambo, kwa sababu dada akija atagomba, atauliza kwa nini hatukumwambia, na unajua kabisa namna ambavyo anavyokuamini. Mi nataka tuwe familia yenye furaha. Tumepata tabu kwa kipindi kirefu sana na nimewasababishia matatizo mengi, lakini sasa hivi sitaki kuwasababishia tena matatizo hayo hayo, na nataka tuwe a very big happy family together, na inawezekana kabisa sis. Pole na wewe, nilikusababishia matatizo mengi. Sikujua kama shangazi ana mpango mbaya dhidi ya familia yetu. Guess what Kido, mimi nimefurahi. Kwanza umejielewa na nafurahi namna ambavyo unajielewa sasa hivi. Yale yote yaliyopita ni si ndwele. Sasa hivi cha msingi tupambanie kampuni ya baba. Sitowaacha na wala siwezi kuacha kampuni ikaanguka. Siwezi kuruhusu hilo. Najua baba ameweka imani kubwa sana kwetu sisi watoto wake. Kwa hiyo sisi watoto wake ndio ambao tutafanya ile kampuni itaenda juu zaidi. Huyu shangazi mwache aendelee kutembea tembea kule, atembee, awe mgeni wa kampuni, ajidai kama vile ana own kampuni. Then what? We distract. Tunamdistract. Yani atapigwa, yani kama amepigwa na shoti like pa, alafu mimi natokea. Mwache aendelee. We mwache tu. Nitatokea siku ambayo haina jina pale, na kitu ambacho nitakachomfanyia hatokaa sahau katika maisha yake. Mdogo wangu, umekuja kufanya nini huku? Manake sijazoea kukuona unanitembelea mimi chuoni. Shida ni nini? Usilitakiwa sasa hivi uwepo shuleni unasoma. Ni nini shida? Hebu niambie Rosie, una matatizo gani? Ni ada imezingua ama ni walimu wamezingua ama ni we mwenyewe umezingua? Manake mdogo wangu na we mwenyewe ni kichwa kibovu. Sijawahi kuona. Ni nini ambacho kimekuleta hapa sasa? Dada, nikikwambia kitu mamako ambacho nakifanya, yani nikisema kitu mamako ambacho nakifanya, we mwenyewe yani utaishiwa nguvu. Yani nilivyopata hiyo habari unafikiri hata huko shuleni nimeweza kusoma vizuri? Dada, natamani kesho ifike, yani niende tu huko nyumbani nikaonane na huyo mama. Nimeomba shuleni ruhusa, nimewambia kwamba naumwa, mamangu anaumwa, niende hata nikamwone huyo mama. Mama si amemwekea mjomba sumu. Eti nasikia mama eti kasema alimwekea mjomba sumu ili aweze kuingia kwenye ile kampuni akabebe mahela ili aweze kujiwekezea yeye mwenyewe. Unaona mamako vitu vya ajabu ajabu ambavyo anavifanya. He, Flora, mama kwa nini amekuwa mkatili namna hii, anamwekeaje kaka yake sumu? We? Yaani nikaona nije nikufuate nikwambie dada yangu. Mimi kesho naenda nyumbani nikaongea na mama. Maanake alivyoniambia nini nimepigwa na butwa. Nikashangaa ni vitu gani hivi ananieleza mama. Unajua mama anakuja kufungwa. Yesu, tunakaa bila mama. Yaani nimeshaona kabisa mama anaenda kufungwa, yaani anafungwa kwa upe. Sijui nani hata atampelekea chai kwa sababu uso wangu nitaupelekaje pale magereza nikaseme sasa huyu ni mama yangu. Rosie, acha utani. Mama amemwekea mjomba sumu. Mjomba anaendeleaje jamani? Yesu na Maria na Yosefu. Kwa nini mama amekuwa na roho ngumu namna hii jamani? Yesu kibo cha ndesi. Kwa nini mjomba imekuwa hivi? Kwani ilikuwa ni lazima apate pesa kwa namna hiyo? Kwa nini mama yako amekuwa na tamaa namna hii? Unaona Rosie, kila siku nakwambiaga ongea na mama, ongea na mama. Mimi nikiongea naye anasema kwamba mimi ni mjeuri, hataki hata kusikia sauti yangu. Tunaenda wote huko nyumbani, tunaenda wote. Mimi hata kusoma siwezi tena kusoma. Yaani bora hata usingeniambia kabisa. Mama ni nini cha anakifanya? Mungu amponye mjomba jamani, amwekee mkono wake. Mjomba amekuwa kama baba kwetu. Tokea tukiwa wadogo tunamfahamu mjomba kama baba yetu, lakini leo mama anataka kumuua mjomba kwa sababu ya mali. Rosie, na amepata nguvu ya kukwambia kabisa mama, jamani, mbona na roho ya kikatili hivi?
Yaani nimepigiwa simu kutoka nyumbani eti baba ametoweka. Baba atatowekaje? Atakuwa na kimada kingine huko. Yaani wanaliwazana, akamwacha mama yangu pale, kwa sababu mama mwenyewe ameshakuwa mzee. Angalia sasa, baba anaenda kufunja mali na vimada wake. Mama ananipigia simu eti baba yako hajaonekana tokea jana jioni. Hivyo watu mimi nikaanze kumtafuta mtu mzima. Baba yangu ni mtu mzima, mzee Grayson ana nguvu kabisa na kutembea anatembea. Huyo atakuwa kwa kimada wake. Eti baby, hebu sikiliza nikwambie, we hiyo story unaielewa? Eti mama yangu. Hey, mama, unajua kuna wakati mwingine hata nashindwa kumwelewa.
Sijui yeye uwaga anawaza vitu gani. Yaani anamwaza mzee Grayson, anafikiri kama mzee Grayson ni mtoto mdogo. Mimi nikimwambia yule mzee ni mjanja mjanja, hanielewi. Angalia sasa, amemwacha macho ndubwi, anashangaa pale. Na alivyozeeka mama yangu, sijui hata ni nini kinamzeesha, ndo matokeo yake hayo.
Otto, usifanye mchezo ukute kweli babako katoweka. Duniani kuna mambo mengi sana sasa hivi. Wewe kwa nini usiende ukamjulia hali mama yako ili ujue babako ametoweka towekaje? Unasema ameenda kwa kimada kingine. Je, ukikuta hajaenda kwa kimada kingine? Otto, usifanye mchezo, huu ndo muda wa kutafuta credit kumtafuta baba yako bwana we. Ushafukuzwa kwenye nyumba. Mtoto wako mwenyewe kashakufukuza kwenye nyumba. Nenda kamtafute baba yako hata aone kama unajali akuache katika hii nyumba. Otto, unategemea tutaenda wapi? Tuko wake wawili na katoto kamoja. Sijui katoto kanani, sijui katoto, mi sielewi, sijui mtoto, sijui mtu mzima yule. Lakini Fatuma Kibadule nakwambia tena, nenda kamtafute baba yako. Otto, unakaaje hapa babako umeambiwa ametoweka? Je, huyo babako kila siku huaga harudi nyumbani? Kuna siku ambao huaga nalala nje. Naenda kamuulize mamako hayo maswali bwana wewe, wacha kunichosha na maswali eti baby eti baby. Sasa mimi nitajuaje babako kaenda? Ha? Au unataka kusema sasa mimi nimetoka na mzee Grayson? Sikiliza nikwambie. Hiyo sura sijaiona mzee Grayson tokea nifukuze, sijaonana naye. Usije ukaniangalia vibaya bure ukajua ndo mimi sasa ndo nishanyakuwa na mzee mwenyewe. Ah ah, niache.
Fatuma Kibadule, sikiliza nikwambie, wewe umjui mzee wangu wewe. Atakuwa kuna mahali anakula nyama choma na bia, alafu amemwacha mama yangu huko anaangalia tu makengeza. Kila wakati unakuta mama amekaa pale kwenye kitanda, sijui anaangalia nini huko, sijui ndo mashetani wakusi wamemwita. Yaani kila wakati utamkuta anaangalia tu huko, alafu mimi nikamtafute mzee Grayson, eh? Yaani mimi nikikutana na mamangu mdogo ni vichwa tu, ni vichwa tu. Unafikiri mimi nitamfanya nini huyo mama mdogo? Nimfanye nini mama mdogo? Yaani nikaanza kumtafuta mzee Grayson. Sio mimi Otto. Sijioni nikimtafuta huyo mzee Grayson. Mwache aende alikoenda. Kama alivyonifukuza ndivyo ambavyo na mimi namkataa.
Familia hii inalana jamani, familia inalana, sijawahi kuona. Wewe baba yako mzazi akosei, waga wanasema mzazi akosei, nenda kamtafute baba yako bwana wewe. Usikute hata kama amempata kitu basi jiti limeingia au amepata ajali basi kaanguka humo, hakuna mtu wa kumsaidia. Nani ambaye atamsaidia zaidi ya wewe kijana wako? Hebu nenda bwana wewe. Makosa uliyafanya mwenyewe, nani alikwambia uwafukuze watoto wako bwana? Wewe unafikiri ni mzazi gani ambaye anataka kuona wajukuu zake eti wamefukuzwa wanatapakanya tapakanya alafu aje kuandikie mali? Otto uliyakanyaga, nenda kayasafishe sasa hivi. Ulidanganywa na hiki kimwanamke chako cheupe kama tunda za ubuyu, ukakaa basi hapo ndo mwenyewe meno yote kama ngiri vile, unashangaa shangaa, unaangalia huku unaangalia huku kama kobe sasa anatafuta sehemu ya kutulia. Sasa nisikiliza nikwambie Otto, mimi kama mke wako Fatuma Kibadule unanisikiliza sana na unapenda zile huduma zote ambazo nakupatia, nenda kamtafute baba yako. Hutaki babu, sikiliza nikwambie, na mimi Fatuma Kibadule nalirindimisha mpaka ukome, yaani tutakutoa damu mwaka huu, na kama usipokufa wewe sijui kitakachokupata. Mie naenda kudanga huko nikute umeenda kumtafuta baba yako.